Mama G naye tena anapiga, sijui anataka nini. Niambie unataka nini?
Leo umenipokelea simu ya mwanaume. Hivi Baji, huyo mtoto toka umemleta kwangu, unajua anakula nini?
Nini siku hizi? Shobo za nini?
Nikuulize tu, Makendo baba yake, unajua mwanao anakula nini?
Kwani wewe kipindi yupo kwangu ulikuwa unajua anakula nini? Ama mimi niliwahi kukuomba huduma yoyote kipindi yupo kwangu?
Nini? Baba unamjua wewe? Nitakubonda wewe. Wewe mwanaume, sikia nikwambie kitu. Sijui umenielewa? Hii ni damu yako. Sijui umenielewa vizuri. Hivi usipomhudumia unategemea nani? Unataka ulelewe, si ndio? Sasa nakwambia hivi, nataka kila siku 5,000 mtoto wako anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kupendeza na aende shule. Sijui umenielewa vizuri?
Mama G, mimi sitaki kuzisikia hizo mambo. Wewe unataka mimi nijue kipindi yupo kwako anahudumiwa na mwanaume gani sijui, mimi hiyo hainihusu. We mzazi na mimi ni mzazi wa huyo mtoto. Sikia, kipindi mtoto yupo kwangu nilikuwa namhudumia mimi, sikuwahi kukuomba hata shilingi 100. Na kipindi mtoto yupo kwako hudumia wewe, mimi hayanihusu. Mtoto akija kwangu nitamhudumia mimi, akija kwako utamhudumia wewe. Wewe usinichanganye. Umesikia Mama G?
Usinichekeshe. Wewe mwanaume chizi. Chizi kabisa. Ah, kumbe nimemzaa sasa mimi mwendo azimu. Kama wewe chizi, sasa nikwambia hivi, huyu mwana huyu si umeshinda kutuma hela kumhudumia. Hivi unafikiri mimi nitaenda hospitali jamii sifanye nini? Sipotezi muda wangu baba, upo. Namchukua mtoto wako kesho, utamkuta kwa mama yako. Nesi umenielewa.